Alaikum, naitwa Khalid Rajab Mgana. Nafasi yangu katika jumuiya hii ya JAI, mimi ni naibu katibu mkuu taifa, lakini kwa upande wa Zanzibar mimi ni naibu amiri. Tupo katika kambi ya matibabu katika mkoa wa Kagera hapa mjini, ambapo tunapajua kama ni Bukoba. Kambi hii imeanza leo rasmi na tumeanza kupokea wagonjwa wa aina mbalimbali, na tutakuwa tunaweza kusema chochote kile baada ya kumaliza pengine jioni, lakini mwitikio upo na unaonekana watu wamefika katika kambi hii kupata huduma. Tumeanza kupokea wagonjwa ambao tayari wanaweza kufanyiwa operation upande wa macho, upande wa magonjwa ya ndani na sehemu nyingine. Tuna watu mbalimbali, wamekuja kwa shida mbalimbali, na tuna wagonjwa ambao wanaweza kuhudumiwa na madaktari bingwa. Daktari bingwa wa mambo ya saratani tunaye, ameingia muda sio mrefu, kwa hivyo nayo hii itakuwa ni jambo la ziada. Lakini la kufurahisha zaidi sasa, watu wamehamasika, wameanza kutoa damu, na hili ni jambo muhimu sana katika kambi kama hii. Tunahitaji lazima watu wawepo kwa ajili ya kuchangia damu kwa yale ambayo yatatokezea kama operation itahitajika damu. Kwa hivyo damu hii itasaidia kuhamasisha kambi yetu na kuweza kupata mambo muhimu ambayo yataweza kufanya kambi ipate ufanisi mkubwa. Mbali ya yote haya, kuna jambo ambalo tumeliona kwamba mara nyingi watu huwa wanakimbilia katika masuala ya kupata tiba. Sio kitu kibaya, lakini kinachotakiwa kwamba hata mtu kabla hajaugua basi anatakiwa awe anafanya vitu vitakavyoweza kumsababisha kunyanyua immunity yake au kinga yake ya mwili. Kinga ya mwili itapatikana pale tu mtu ambapo atakuwa ameanza kufanya mazoezi. Madaktari wanasema kwamba kwa mtu ambaye atatembea dakika 30 tu kwa mguu basi hutosha kunyanyua kinga ya mwili wake na kuweza kusababisha maradhi yale ya ndani kuwa hayana kasi. Kwa mfano maradhi ya ndani tunasema sukari, pressure, saratani, hata masuala ya wazee wale kuweza kusahau sahau, dementia, basi hili linaweza likapunguza. Tunasema kwamba mtu ambaye anatembea dakika 30 kwa siku alafu akatembea siku 5 kwa wiki, hii ni moja katika tiba kubwa sana, na atakuwa ameutendea haki mwili wake kwa kutumia miguu yake kutembea. Wale ambao walikuwa wakifuatilia, tuliona mazoezi makubwa ambayo walifanya wapanda baskeli. Hii ni kuonesha kwamba ipo haja ya kufanya mazoezi. Ukifanya mazoezi tunanyanyua uwezo wa mwili kuweza kufanya vizuri katika afya. Anasema a healthy mind is in a healthy body. Akili iliyotulia inakuwa iko katika kiwiliwili kilichokuwa kimetulia, na ukiweza kufanya hivyo, ina maana kwamba utaweza kuzuia kutumia fedha kwa ajili ya kupata matibabu, na hizo fedha zitafanya kazi nyingine. Utakuwa umesaidia nafsi yako, utasaidia jamii, utasaidia serikali, na pesa hizo hata bajeti ya afya inaweza ikakatika ikiwa watu watahamasika kufanya mazoezi. Kwa hivyo tunaleta jambo jingine katika kambi hii kwamba lazima watu sasa watenge muda kwa ajili ya kufanya mazoezi. Mazoezi ni moja katika jambo ambalo linatakiwa liwekwe katika ratiba maalum ya kila mtu. Kwa hivyo wito wangu katika kambi hii, tunashughulikia wagonjwa, lakini na wale ambao ni wazima basi wanatakiwa wawe wana muda. Mimi mwenyewe sasa nimeingia, nimehamasika, naendesha baskeli kidogo, lakini na huwa natembea dakika 30. Unaangalia JAI Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Karibuni.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.